Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Kikubwa nachoweza kusema ni kwamba Konde Boy Mgahawa ni product au ni mpango ambao uliandaliwa inspired by mimi kabisa Harmonize, lakini pia nikashirikisha uongozi wangu wa Konde Music Worldwide. So kwa pamoja tuka agree kwamba kila ikifika Jumapili lazima tuwafikie Watanzania wachache kuwafariji, kwa sababu tunajua kabisa kwa uwezo wetu mdogo hatuwezi kuilisha Tanzania nzima au Dar es Salaam nzima, so lazima tuwafikie wale wachache ambao wenye bahati, basi tuwafariji, kwa sababu mimi nakumbukaga ikifika Jumapili enzi zangu wakati niko mtaani sijawa Harmonize, nilikuwa nawaza kwa sababu unajua ikifika Jumapili watu wanaendaga maeneo kama Coco na maeneo mengine, wanakuja hapa White Sand kuogelea na maeneo mengine ya kistarehe, lakini mimi nilikuwa sina kitu, nilikuwa na kazi zangu tu nyumbani au naendelea na mishe zangu. So tukasema kwamba okay, na mimi kabisa Jumapili ni siku ya weekend, watu wanaenjoy, lakini kuna Watanzania wengine hawapati hiyo nafasi ya kwenda kuenjoy kutokana na riski au na mazingira yao ya maisha. So tukakubaliana kwa pamoja kwamba ikifika kila Jumapili basi tuwe na huo mpango wa kugawa at least chakula. So tukaanza na gari moja, lakini wakati tunaanza na lile gari tukafanya kama wiki 4 au 5. Nadhani tu mheshimiwa ndugu mwandishi hapo kufuatilia kidogo kulikuwa ni kugumu, na nadhani ile ya kwanza uliona zaidi kwa sababu tulifanya press conference tukatangaza kwamba Konde Boy Mgahawa leo inaanza. So zingine ambazo zilikuwa zinaendelea ulikuwa uzioni, kwa sababu lengo letu sio kuwatangazia watu kwamba bana leo tunagawa chakula. Haikuwa hiyo lengo letu. So mara ya kwanza ilikuwa lazima tufanye hivyo ili watu wakiona gari la Konde Boy Mgahawa wasishangae ni nini, ndio maana tukafanya press conference. Lakini siku zingine au wiki zingine zote zilizoendelea hazikuwa zina matangazo. Lakini nadhani nikasema kwamba kama mwezi hapa nyuma tulisimamisha kwa sababu Twist walituambia kwamba wanataka kuwa part of it, na wakasema kwamba gari moja tu halitoshi, tunatamani kile ikifika Jumapili kuwe na gari at least tatu, nyingine inaenda Temeke, nyingine inaenda Ilala, nyingine Kinondoni, watu wanapata riski. Kwa hiyo soon as possible, as long as kwamba tusha announce na tusha sign mapepa, basi Konde Boy Mgahawa itaendelea kuwepo mtaani, lakini kuwa tu makini, tutakuwa tunatangaza kila siku. So ndiye na watu wengine pia tutakuwa tunatangaza, kwa sababu ile mwanzo tulitangaza ili kila mtu aweze kujua. So Konde Boy Mgahawa ipo na gari bahati nzuri zimeongezeka, zitakuwa tatu ambazo zitakuwa zinatembea maeneo tofauti tofauti, lakini pia zitakwenda mikoani pia, zitoishia tu Dar es Salaam. Asante sana.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.